Paredi la kihistoria.
Paredi la
Si unajua wao wapo kwenye masimango. Sasa ratiba yao inasoma kuanzia saa 4 asubuhi ya wataanzia airport ambapo hapo ndo watakapoanzia shughuli.
gwaride lao hilo. Julius Nyerere hapo.
Wakishatoka airport watapita Tazara.
Nyerere Road hiyo mzee.
Sawa. Tazara watakwenda Keko.
Bondeni hapo.
Keko baadaye Karume.
Ah, Keko pale wanakula kushoto.
Karume
Karume pale utakuwa na
Mbona mshono utakuwa mkubwa sana
pale
foleni moja ya
pale.
Karume pale itakuwa balaa.
hatari.
Baada ya Karume watakwenda Msimbazi.
Hiyo ndo funga dimba, sio funga dimba, yani itakuwa komesha walioipanga.
Funga kazi. Baada ya Msimbazi baadaye watakwenda Jangwani. Ndio shughuli itaishia pale.
Ndio funga dimba sana wanamalizia pale.
Sasa hapo hapo ukiacha Yanga tayari wamemaliza msimu, lakini kuna taarifa juu ya viongozi wao wawili, makamu wa rais na rais.
Ah, ndio.
Sasa hao wote wawili bwana wameingia, wametia nia.
Wameenda wametia nia.
Walivyotia nia wote wanataka ubunge, mmoja Zanzibar, mwingine Dar hapa Kigamboni.
Bara.
Sasa kuna wasiwasi kwamba wakipata wata lose focus klabuni.
Ngoja kwanza NASHON unataka kuzunguka zunguka. Au wewe pia una wasiwasi kwamba rais na makamu wake wakipata nafasi za ubunge itaathiri Yanga?
Yeah, kuna watu wengi ambao wana kwangu mimi pia na mimi nina mashaka.
Wewe hapo unasemaje?
Unajua ukiwa na vyeo vingi ni ngumu sana kufocus na mambo mengi. Sawa. Kuna muda kwa sababu kuna ile African Club Association, alafu kuna klabu ya Yanga, na kama atapata akienda Dodoma, maanake atakuwa ni asilimia kubwa ya muda wake anakaa wapi?
Bungeni.
Bungeni Dodoma.
Na bado CAF ipo kwenye kamati ile mashindano.
Na bado CAF yupo pia, tena ni mjumbe pia ule wa kwenye ule mkutano mkuu wa CAF. Kwa hiyo ni mtu ambaye anakuwa na vyeo vingi. Kwa hiyo akiongezewa hilo na lile la kuongoza eneo jimbo ni majukumu makubwa pia ambayo yatamfanya apambane awaletee maendeleo wa watu wake. Kwa hiyo focus naamini inaweza ikapungua klabuni kwa sababu kuna muda itabidi wafanye usajili, wawe karibu na timu.
Na yeye ndo mara nyingi anakuaga front, anakwenda paka huko sijui Ivory Coast, sijui wapi alikuwa anaenda mwenyewe.
Na yeye ndio mtu ambaye anafanya usajili. Yeah, kwa hiyo ukiangalia pia ni kiongozi ambaye yuko karibu sana na timu. Timu inavyosafiri ikienda Kigoma, ikienda Mwanza, unaona yupo karibu. Sasa makamu wa rais naye ameingia kwenye kinyang'anyiro. Kwa hiyo kama wote watapata, naamini kuna kitu kitapungua kwa upande wa Yanga. Lakini nimalizie kwa upande wa Singida Black Stars, tayari msimu wao umeisha na mimi naamini ulikuwa ni msimu mzuri kwao. Wamemaliza nafasi ya 4, lakini kwenye michuano ya CAF ya kombe la CRDB Bank Federation wamemaliza nafasi ya pili mara baada ya kufungwa na klabu ya Yanga. Lakini msimu ujao wanakwenda kwenye michuano ya shirikisho. Ni michuano migumu na itakuwa na timu nyingi ambazo zinafanya vizuri. Zamalek atakuwa kule, atakuwepo Wydad Casablanca, atakuwepo Kaizer Chiefs, atakuwepo Azam. Na jana wenzetu wa Kenya wamepata timu ambayo itashiriki michuano ya shirikisho, Nairobi United wamewafunga Gor Mahia. Kwa hiyo wanapaswa Singida kwa hii squad walionayo wasiipoteze. Yaani wao si klabu ina fedha, basi wajitahidi kubakisha wachezaji wao. Kama hawatobakisha wachezaji watawauza. Inatakiwa replacement zinazofanyika ziwe replacement ambazo zinaendana na wale waliotoka au zaidi yao, ili waweze kufanya vizuri kwenye michuano ya shirikisho. Kwa hiyo naamini kwa timu yao na kwa aina ya performance ambayo wameonyesha kwenye ligi, timu ile inaweza ikafika hatua ya makundi ya shirikisho. Kwa hiyo hawatakiwi kuvuruga kikosi chao.
Okay. Sawa.
Na
Chao wawili wa Yanga wakipata nafasi za kwenye ubunge itaathiri Yanga. Akakata jicho moja hivi nikaona
Nimemwona.
mimi naamini wale wote watapata wale.
nikajua tu kuna kitu nataka aseme huyu.
Mimi sipo kwenye eneo la kuwapigia kura wale, lakini najua kwa nguvu ya ushawishi walionayo wana nafasi kubwa ya kupata.
Kwa nguvu walionayo.
Lakini mimi let me put it in some other ways. Mimi sifikirii Yanga kitu kitapungua. Mimi nafikiria kitaongezeka. Mimi nafikiria kitaongezeka.
Watu kuwa busy.
Unajua miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi huwa hawafahamu kuhusiana na watu ambao wanakuwa na kofia nyingi. Kwa mfano, huwa wanaamini wale wana majukumu mengi. Hapo ndio watu wengi wanakosea. Nitakupa mfano na nitakupa mifano mingi hapa ili watu waelewe.
Cha kwanza, twende kwenye mifano midogo tu. Engineer Hersi wakati anakuja Yanga alikuwa mkurugenzi wa uwekezaji,
Kwa hiyo kampuni alikuwa anafanyia kazi.
kampuni alikuwa anafanyia kazi ya Ghalib. Alipokuja Yanga yuko na majukumu yake huko kama mkurugenzi wa uwekezaji kwenye kampuni, si ndio timu ikachukua ubingwa mara ya kwanza, si ndio? By then Arafat hakuwa mkurugenzi wa benki ya watu wa Zanzibar PBZ. Akaja Yanga akawa na kofia ya kwamba yeye ndio mkurugenzi wa PBZ. Si ndio hii Yanga imefanikiwa? Kwani Yanga imepata mafanikio ya Hersi akiwa wapi? Si akiwa tayari kashaingia huko CAF. Si tayari akiwa mwenyekiti wa vilabu Afrika. Mbona Yanga haijapoteza kitu? Nyinyi mnaamini Yanga kuna kitu gani wamekosa msimu huu kwa sababu viongozi wao wamepata kofia nyingi? Kwa sababu mimi ninachoamini, unapopata kofia nyingi kutoka kwenye nyenzo tofauti tofauti zinakuongezea nguvu ya kunetwork na watu wengi kwa maendeleo ya club. Mfano mimi naamini engineer anaenda kugombea ubunge, yule Arafat anagombea ubunge, hakuna hata mmoja alomsurprise mwenzake. Hakuna hata mmoja alofanya maamuzi ya kukurupuka pale. Wala walikaa, bwana mimi nitachukua Kigamboni, mimi nitaenda kuchukua kwa Zanzibar. Yaani vile walivifanya kwa makusudi kabisa. Na watu walikuwa wanajua mimi nitagombea na wewe utagombea. Hivyo vyote walikuwa wanavijua. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tunapokuja kwenye mfano mwingine wa watu ambao wamefanikiwa zaidi, unasikia mtu ni co-founder au hata anaweza akawa founder wa kampuni fulani, yeye ndo mwanzilishi. Unasikia lakini yeye pia ni CEO wa kampuni ya magari. Yeye huyo huyo unasikia ni chairman wa umoja wa wafanyabiashara Ulaya. Unaambiwa mtu huyo huyo mmoja yeye ndio executive officer pia kwenye kiwanda cha kutengeneza saruji kwa mfano. Wajuza huyu mtu anawezaje kufanya hivi vyote na anafanikiwa? Na hiyo nenda kwa watu wote, kawaangalie kina Bill Gates, kawaangalie kina Donald Trump, kawaangalie kina Elon Musk, kawaangalie kina Mark Zuckerberg.
Hata matajiri wa hapa si wana kampuni zaidi ya moja
Yes, sasa ujiulizi kwa nini wanafanikiwa. Tunakuja kwenye eneo moja tujiulize hawa watu wanafanya nini kila siku. Kitu pekee wanachokifanya wale watu ni kufanya tu maamuzi. Basi.
na kugawanya majukumu, wengine fanyeni.
Yaani cha kwanza unamwona pale mfano leo engineer akawa mbunge kwa mfano, au na Arafat Haji akawa mbunge. Cha kwanza kinachokuja ni delegation of power. Wanagawa majukumu, wana decentralize vitu. Utasikia mbunge ana msaidizi wake jimboni, yeye atakuwa anaenda mara moja moja tu kwenye matukio makubwa. Huku kwenye klabu tuna CEO, kaajiliwa ili afanye nini? CEO kwani kazi yake nini? CEO ndo mtendaji wa shughuli zote za klabu,
Overseas all activities.
Mtendaji mkuu
wala sio rais wa klabu. Rais wa klabu yuko pale kufanya maamuzi mazito.
Hebu tulimalize ili twende Msimbazi, sije tukapitwa huko.
Kwa hiyo kwangu mimi naamini kufanikiwa kwa kina engineer na Arafat Haji ikitokea wamefanikiwa kwa wabunge, mimi naamini inawezekana Yanga ndo wakafanikiwa zaidi, kwa sababu hawa watu wanapata fursa ya kunetwork na watu wengi. Kwa mfano, ukishakuwa mbunge umewakaribia zaidi wanasiasa ambao ndo wanatunga sera. Kuna mabadiliko mengi yanatakiwa yafanyike kwenye michezo. Do you think yatafanyika watu wakiwa nje ya game?
Lakini Chisano, we hauamini ya kwamba uwepo wake moja kwa moja kwenye baadhi ya mambo una mchango mkubwa wa Power Bank? Naona washaanza kusogea sogea, unaona watu wanazengea zengea hivi. Maana yake ni ishara kwamba wanakuambia ndugu yetu muda. Hebu tuende kwenye kibwagizo cha Ngalambali.
Kibwagizo bwana, leo tunaye Neymar Junior da Silva. Na Neymar leo anaturudisha mpaka mwaka 2014 wakati wa fainali za kombe la dunia lilokuwa linachezwa nchini Brazil. Kama mnakumbuka, Brazil walitolewa kwenye nusu fainali na Ujerumani baada ya kukubali kipigo cha goli 7-1.
Aibu kubwa sana ile.
Sasa leo kwa Neymar bwana, turudi naye mpaka kwenye mchezo wa robo fainali ambao yeye ndio alikuwa mchezo wake wa mwisho kucheza kwenye kombe la dunia mwaka 2014 kwa mwaka ule. Na mwaka 2014 robo fainali Brazil walifikaje? 16 bora walimtoa Chile kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty baada ya dakika 120 kumalizika kwa sare ya goli 1-1. Robo fainali wakakutana na timu moja inaitwa Colombia. Ilitesa sana mwaka 2014 kwenye World Cup, ilinyanyasa sana wakiwa na kijana wao James Rodriguez. Na kama mnakumbuka James Rodriguez bwana ndo goli lake lilichukua goli bora la mashindano mechi dhidi ya Uruguay. Sasa robo fainali wanakutana na Brazil. Ile mechi Colombia walifungwa 2-1 na Brazil. Lakini kwa nini Neymar? Dakika 87 Kuna mtu mmoja anaitwa Juan Zuniga, beki wa zamani huyu wa timu ya SSC Napoli na timu ya taifa ya Colombia. Bwana huyu Zuniga aliruka na kifuti akaenda akampiga Neymar kifuti cha kiuno. Neymar akaanguka chini chali. Marcelo alipofika anamuuliza Neymar, niite madaktari sasa. Neymar akamwambia Marcelo, au usiite madaktari, nataka niendelee kucheza, sitaki kutoka. Sasa Neymar wakati anasema vile alikuwa hajafanya jitihada zozote za kujigeuza. Sasa Neymar akataka kujigeuza, akaona mwili unagoma. Akajaribu kutaka kuinuka, anashindwa. Neymar alilia sana. Anasema ilibidi madaktari waitwe haraka waingie kwenda kumtazama Neymar. Wale daktari walivyomtazama Neymar wakamwambia, hapa wewe huwezi kuendelea, huwezi kutembea, huwezi kufanya chochote. Na Neymar anasema kinachomuuma zaidi akikumbuka hilo tukio, anasema miguu yake huku chini huku alikuwa hasikii kitu, haisi kitu chochote. Ni design kama palikuwa hapafanyi kazi miguuni. Kwa hiyo Neymar bwana alichukuliwa pale akatiwa kwenye stretcher, kwenye machela akatolewa. Ile mechi Brazil walishinda 2-1. Nakumbuka goli la pili apiga David Luiz la free kick ya mbali. Sasa Neymar anasema alipofikishwa hospitalini, Neymar akafuatwa na daktari baada ya vipimo. Akaambiwa, Neymar, nina habari hizi mbili, moja nzuri moja mbaya. Neymar akamwambia daktari, anza na hiyo taarifa mbaya. Daktari akamwambia taarifa mbaya ni kwamba hautoweza tena kucheza kombe la dunia kwa mwaka huu 2014. Kwa hiyo mechi iliyofuata ya nusu fainali dhidi ya Ujerumani Neymar aliikosa. Na habari nzuri, Neymar akamwambia nipe habari nzuri. Akamwambia habari nzuri ni kwamba zilibaki sentimita 2 tu, kama ile rafu yako uliochezewa ingeweza kufikia ukubwa wa 2% ya hichi ulichokipata sasa hivi, wewe ndio ilikuwa bye bye.
Maisha imeharibika.
Huyo ni Neymar Junior da Silva bwana, miongoni mwa malejendari kwelikweli kuwahi kutokea kuichezea timu ya taifa ya Brazil.
Bana, ni taarifa ya kusikitisha, lakini inachofurahisha tu ni kwamba mwisho wa siku aliendelea kucheza na aliendelea kukibuta. Tuondokeni hapa ndani tuwapishe watu wa Power Bank. Bwana, mimi ni Peter Lugendo.